Tuelekee eneo la Pwani ambapo wakaazi wapatao 3,000 kutoka eneo la Kisimenyi, eneo bunge la Voi katika kaunti ya Taita Taveta, wamefanya mkutano wa faragha wakilalamikia mzozo wa ardhi ya kijamii. Wanadai kuwa kuna njama inayohusisha baadhi ya viongozi kutoka kaunti hiyo wanaotaka kunyakua ardhi hiyo. Watu hao sasa wanaitaka serikali kuu kuwapimia ardhi hiyo ili kila mmoja aweze kupata hati miliki ya kibinafsi wala sio ile ya jamii nzima. Mwanahabari wetu Keith Simiyu anaarifu zaidi kuhusiana na mzozo huo.
Swala la mizozo ya ardhi ni mojawapo ya changamoto ambayo imeweza kukumba kaunti ya Taita Taveta na ni mojawapo ya masuala ambayo imezidi kuwa donda sugu kwa jamii tofauti katika kaunti hii. Na nimefika tu eneo hili la Kisimenyi ambapo hii leo kuna jamii moja ambayo imeweza kufanya mkutano wa dharura pamoja, wakiwemo tuna chifu wa eneo hili pamoja na naibu wake kuweza kuweka wazi kwamba wanataka shamba hili la Kisimenyi liweze kupimiwa ili kila mtu awe na hatimiliki yake. Nimeweza kupata fursa kuweza kuzungumza na baadhi yao na wale baadhi ya viongozi ambao wanasimamia jamii hii, na hii hapa baadhi tu ya hisia ambazo wameweza kutoa kuhusiana na mzozo huu.
Sisi tunaomba title moja, yani kila mtu peke yake, hatutaki ya community land. Sababu ya community land, mimi nitapatwa na shida ama nitataka mtoto wangu ni mfadhili anaenda university, sina uwezo, naweza enda nikakopa loan, nikapatiana ile title yangu, nikasaidika kwa upande wa masomo ama kwa upande mwingine nimebanika.
Inasikitisha, kuna a government land registration process which is called Kasigau Land Community Land Registration going on right now. Wakasigau walipeana ndugu zao Wakamba wanaishi. Sasa Wakamba, Waduruma na kabila tofauti tofauti. Sasa kitu iliyoko ni kuwa hawataki Kasigau Community Land iwe registered.
Hakuja kuwa na public participation vizuri, hatukuitwa tukajaribu kusuluhisha hizo shida zilikuwa huko nyuma. Ndio maana unasikia assistant chief amefika mahali akawa anatishia watu maisha, anaitwa Steven Mwanjala wa Makwasini sub location. Umesikia juzi hapa kwa mkutano amesema kwamba siku moja watakuja kufurusha watu. Umesikia kwamba amekuwa akikaa vikao na kuambia watu kwamba siku wale ambao hawataweza kukubaliana na hili swala wengine watapoteza maisha yao. Tunashangaa kama kweli ni mpangilio mzuri wa serikali. Tuliandika makaratasi yetu tukapeleka kwa DCC, tukaandika familia zote ambazo ziko katika sehemu hili ambalo liko na vijiji viwili, kimoja kinaitwa Kisimenyi na kingine kinaitwa Birikani. Tukapeleka kwa DCC tukisema kwamba hatuungi mkono hili swala.
Kwa hivyo tukipewa kila mtu namba yake, pia ninaona tunaweza kusaidia watoto wetu.
Ni hisia ambazo zimeweza kutolewa na baadhi ya wakazi wa eneo hili, huku wakisisitiza kwamba wanataka swala hili kuweza kuingiliwa kati ili suluhu ya kudumu iweze kupatikana, huku pia wakiweza kutoa tu kilio cha haki kwamba wangependa viongozi kuweza kufika hapa ili waweze kufanya kikao na wao ili waweze kujua mwelekeo basi ni upi. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Kisimenyi, eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.